Mnamo Mei 11, serikali ya Uingereza ilithibitisha kuwa ilitoa idadi isiyojulikana ya makombora ya Storm Shadow kwa Ukraine. Kombora la Storm Shadow lina uwezo wa kuruka kwa zaidi ya maili 150, mara tatu ya makombora ambayo Ukraine imetumia hadi sasa. Hii hurahisisha Ukraine kuzindua mashambulio ya usahihi dhidi ya malengo ya thamani ya juu ya Russia, ambayo hapo awali yalikuwa hayafikiwi. Kwa idadi ndogo ya makombora ya Storm Shadow, Ukraine huenda ikaelekeza matumizi yao kwenye mali za kijeshi za Russia ndani ya maeneo yanayokaliwa. Kwa kuzingatia safu ya kombora, wapangaji wa kijeshi wa Russia watahitaji tena kufikiria jinsi ya kulinda vyema vifaa, vituo vyao na vifaa vilivyowekwa nyuma ya mstari wa vita. Zaidi ya hayo, makombora ya Storm Shadow yanaweza kupenya kwenye mahandaki ya kuhifadhi ndege, kwa hivyo vituo vya anga vya Russia vitakuwa hatarini zaidi katika maeneo yanayokaliwa ya Ukraine. Kama matokeo, Russia inaweza kurudisha nyuma baadhi ya ulinzi wake wa anga. Anasema Benny Barry, mwandamizi wa vita vya ardhini katika taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kimkakati. Ndege za kivita za enzi za Usovieti za Su-24 Fencer zimewekewa kombora na hivyo basi zitaweza kuzindua mashambulizi makali kutoka umbali salama zaidi. Huenda tayari tunaona athari za makombora ya Storm Shadow. Tarehe 12 Mei, Russia ilishutumu Ukraine kwa kurusha kombora lililotolewa na Uingereza katika maeneo mawili ya viwanda katika mji unaoshikiliwa na Russia wa Luhansk mashariki mwa Ukraine. Ukraine haijathibitisha mashambulio maalum ya Storm Shadow hata hivyo. Hivi majuzi ilidai kushambulia makao makuu ya jeshi la Russia yaliyoko ndani kabisa ya eneo la kusini mashariki mwa Zaporizhia, katika mji wa bandari wa Berdyansk. Berdyansk iko takribani maili 70 kutoka kwa nafasi zilizopimwa za mstari wa mbele wa Ukraine, na kwa hivyo zaidi ya safu ya makombora iliyopatikana hapo awali. Ukraine imedhamiria kabisa kukomesha vita vya Russia, na Wizara ya Ulinzi ya Russia sasa inafahamu kabisa kwamba Ukraine inaweza kuendeleza mashambulizi masafa marefu zaidi. Storm Shadows dhidi ya HIMARS zinazotolewa na Marekani. Mnamo Julai mwaka jana, ugavi wa Marekani wa roketi za HIMARS uliiwezesha Ukraine kufikia malengo ya umbali wa maili 50. Mashambulizi haya yalisababisha Russia kurudi nyuma na kutawanya vifaa nje ya safu ya kombora. Mashambulizi ya Ukraine kwenye daraja la barabara ya Antonivka pia yalisimamisha Russia kusambaza tena vikosi vyake vinavyokalia mji wa Kherson na kuwalazimisha kuondoka kuvuka mto Dnipro. HIMARS pia kwa sehemu zinapewa sifa kwa mabadiliko ya Ukraine hadi kubadilika kwa mtindo wa magharibi katika mbinu. Ukraine ina uwezekano wa kuwa na makombora machache ya Storm Shadow kuliko ilivyo na HIMARS. Lakini bado inapaswa kuwa na uwezo bora wa kuvuruga mwelekeo wa vita vya Russia. Kama vile J. Andres Gannon, mtaalamu wa usalama katika baraza la mahusiano ya kigeni la Marekani anavyosema. Ikiwa Russia italazimika kutumia rasilimali zaidi kulinda vituo vya kamandi na vifaa, au kuamua kuwaondoa zaidi kutoka kwenye mstari wa mbele ambao utapunguza kwa kiasi kikubwa shughuli za kusonga mbele. Na ingawa HIMARS imethibitisha ufanisi mkubwa dhidi ya nafasi tuli, inaripotiwa kushindwa kufikia shabaha zinazohamishika kama vile ulinzi wa angani na ardhini ambao huwekwa kwenye magari. Kwa hivyo Storm Shadow inaweza kusaidia kupunguza ulinzi wa anga ya Russia katika maeneo yanayokaliwa na Ukraine na kudhoofisha nguvu ya anga ya Russia kabla ya shambulio linalotarajiwa, haswa kurahisisha maisha kwa vikosi vya ardhini vya Ukraine. Kuna hata hivyo mipaka ya kisiasa kwa kombora linalotolewa na Uingereza. Wakati kwenye karatasi inaweza kulenga shabaha ndani ya Russia, Ukraine itakuwa imekubali kutoitumia dhidi ya mali ya kijeshi ndani ya shirikisho la Russia, au hata juu ya mpaka ili kuzuia kuzidisha vita zaidi. Russia na Ukraine zote zinakabiliwa na changamoto ya kuendeleza kile ambacho kimegeuka kuwa vita vya mvutano.
Azimio la nchi za magharibi la kuunga mkono Ukraine bado linabakia. Lakini uwezo wake wa kusambaza makombora ya hali ya juu na ulinzi wa anga si mwingi. Ukraine itakumbuka kwamba wakati Uingereza iliahidi kutuma tanki yake kuu ya vita Challenger 2, Marekani na nchi za Ulaya zilifuata katika kusambaza mizinga ya magharibi kwa Ukraine. Storm Shadow inaweza kuweka kielelezo kingine kwa nchi za magharibi.